Mrembo Tanasha ataka talaka yake kurudi kwao Kenya. Sidhani kama tunaelewana vizuri, naomba nirudie tena kwamba mrembo huyu kutokea huko nchini Kenya amedai talaka yake hii leo mapema mno kwamba anahitaji kurudi kwao huko Kenya, amechoshwa kuishi hapa Tanzania. Pia amechoka na yale yote ambayo kwa sasa yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lengo kuu la msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni kumleta hapa Tanasha kwa ajili ya kuweza kuishi naye na kuwa karibu na mtoto wake huyo Naseeb Junior, ila jambo hili lilipofikia sasa limekuwa la maumivu zaidi kwa mrembo huyu Tanasha kuweza paka kudai talaka yake kwamba anahitaji kurudi kwao huko Kenya. Na asubuhi hii ya leo tu mapema ameweza kutoa taarifa hizi kwa msanii Diamond Platnumz kwamba amechoka kuishi hapa Bongo kwa sababu muda mwingi Diamond Platnumz anautumia kwa Zuchu kuliko yeye, na ingawa kwamba yeye alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na Diamond Platnumz na kuweza kumlea mtoto wao kipenzi Naseeb Junior, ila mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akiutumia muda mwingi kuspending na huyo mrembo Zuchu, kitu ambacho Tanasha kinamuuma sana na ameweza kufunguka ya moyoni baada tu ya kuweza kuonekana tena Diamond Platnumz wakiwa huko South Africa wakiwa na kulabata, pia walikuja hapa Bongo na Diamond Platnumz akahamia mazima nyumbani kwa Zuchu, kitu ambacho Tanasha kinamfanya akose amani kabisa na kuweza kudai talaka yake kurudi kwao huko Kenya. Ila Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, swala hili ameweza kuliingilia kati na kuweza kumtuliza Tanasha na kuweza kumweleza ukweli wote uliopo nyuma ya pazia kwamba mtoto wake huyu Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo kwa ajili tu ya kuendelea kujibranding, kuendelea kukuza sanaa yake ya muziki wa Bongo Flava anapokuwa yupo karibu na Zuchu, kuweza kujibranding zaidi kimuziki. Hivyo Tanasha asihofu, asiwe na shaka kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitenga muda mwingi kwa Zuchu kuliko yeye, na ukizingatia kwamba yeye ndiye mke mkubwa na ndiye aliweza kumpatia mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Jambo hili pia Diamond Platnumz ameweza kulipinga vikali sana, hakutaka kuendelea kusikiliza yale yote ambayo Tanasha anahitaji. Baada tu ya Tanasha kwenda hapo nyumbani kwake maeneo ya Mbezi, kutaka kwamba arudi kwao huko Kenya, amechoka kuishi hapa Tanzania, na ukizingatia tayari mtoto ameshaanza shule ya International ambayo ndiyo anasoma huyo mtoto Naseeb Junior. Hivyo Tanasha ameweza kutulizwa kwamba hatulie kwa sababu kwa sasa Diamond Platnumz yupo katika maandalizi ya kuweza kuandaa video, hivyo anahitaji muda mwingi sana kuwepo na Zuchu kwa ajili ya kuweza kufanya shooting vipande mbalimbali vya video katika nyimbo yao mpya ambayo inatarajia kuweza kutoka hivi karibuni. Bwana, asante sana. Hayo ni machache ambayo yameweza kujili jioni hii ya leo kuhusiana na tetesi ambazo zipo chini ya pazia kwamba Tanasha anahitaji kurudi kwao huko Kenya, amechoshwa na yale yote ambayo yanaendelea hapa Tanzania, haswa kwa baba mzazi wa mtoto wake huyo Diamond Platnumz pamoja na mrembo Mlimwende Zuchu. Hivyo mrembo huyu Tanasha anahitaji kurudi kwao Kenya kwa sababu Zuchu anapewa muda mwingi sana na Diamond Platnumz kuliko yeye kuweza kupewa muda na msanii huyo Diamond Platnumz. Asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Hizi ni habari ambazo zimeendelea kutenda sana huko katika mitandao ya kijamii, Tanasha kuweza kuchachamaa kweli kweli, kuhitaji kurudi huko kwao, nasi tumekuletea hapa Bongo Mpya TV kuweza kufahamu kinagaubaga yale yote ambayo yanaendelea huko katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana.